Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel.
Ni aina ya mkurungu, ina pisi 164 yenye cubic mita 34.4. Tunaanza na bei iliyopendekezwa 750,000. 750,000 kwa loti namba 1. 750,000.
Naitwa Aloka Mashaka, ni mnunuzi katika mnada huu, lakini kwa kweli tumeshindwa. Kwanza bei ni kubwa, halafu CBM ya ujazo wa hizi mbao zimekuwa kubwa zaidi kuliko ile ya kawaida. Lakini kubwa zaidi la tatu ni mazingira, jinsi ya kutoa huu mzigo hapa. Huu mzigo uko ndani ya shimo, angalia mlima mkubwa kama ule pale, hamna magari aina yote ile ya kuleta, labda tutachukua matela ya ng'ombe. Kwa kweli haitulipi, tumeshindwa. Kwa mimi nashauri serikali ipunguze bei, watu wafanye waondoe huu mzigo, kwa sababu uko kwenye mazingira hatarishi sana, umeshakuwa tayari umechakaa. Mimi kama ningekuwa mimi nanunua ningenunua kwa 550.
Naitwa Almasi Salum Uliza, ni mfanyabiashara wa mazao misitu. Binafsi sababu ambayo imenifanya nishindwe ni kutokana na bei kubwa ya anzia ya mnada. Kwa sababu na sababu kubwa iliyosababisha nishindwe sio bei. Sababu kubwa ni gharama za kutoa hapa mzigo kupeleka mahali ambako gari kubwa itafika, ambayo ndio natarajia kusafirishia kupeleka kwenye soko langu ambako ni Dar es Salaam. Nakuta hapa umbali wake ni kilomita 16. Kwa hiyo nikipiga mahesabu gharama, kwa sababu mimi nafanya hii biashara mara kwa mara, kwa hiyo najua gharama. Chombo ambacho tutakachokikodisha kitanigharimu gharama, vibarua kuweza kubeba hapa mpaka hizo kilomita 16 ambako ndo kuna uwezekano wa kufika gari kubwa ambayo naweza nikapakilia kupeleka sokoni. Kwa ajili hiyo, kwa bei ya 750,000, nikipiga hesabu mpaka mzigo nikiufikisha pale cubic mita moja naweza nikainunua mpaka 900,000. Biashara lengo lake ni kupata faida. Nimepiga hesabu siwezi kupata faida, ndio maana nikaona niachane tu na huu mzigo.
Kwa hiyo tunarudi ofisini, tunatoa nafasi sasa kwa mtu binafsi kuja ofisini, lakini bei iliyotangazwa ni hiyo, hatutakuwa chini ya hapo. Wanunuzi mliofika hapa, ninatoa ofa ya siku 5. Kuna magogo mengi yaliyoko huku msituni ambayo hatujayakamata. Mtu asalimishe na aje ofisini. Wewe njoo kwa meneja wa wilaya, kwa afisa misitu wa wilaya, mweleze, mwende naye hadi hapo, ayaone, ayathamanishe, atanijulisha, tutatoa kibali ulipie na utapewa bei na faini yake.
Kwa hiyo ninachowaambieni ni kwamba mzigo upo, watu wakitaka kununua, kwa sababu mwendesha minada hii TFS kanda wapo hapa, na kama hii limeshindikana, kuna ile private agreement. Mtu anataka kununua mzigo anaweza akajitokeza akaja ofisini huko kupitia meneja wa kanda akasema kwamba mimi nataka kununua, lakini bei elekezi mmeshaiona, mmetaja wenyewe hapa 750,000. Kwa hiyo akijitokeza mtu ana bei kama hiyo au zaidi ya hapo, atachukua mzigo ataondoka nao, na sisi tutamwambia mabeo hapa. Hapa ni dakika chache, watu wanasema usafiri kufika Dar es Salaam sijui nini. Huwezi kutumia malori sasa hivi kutoa hapa mzigo mpaka ufikisha Dar es Salaam. Treni ipo. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katutengenezea treni nzuri kabisa, sasa hivi inakimbia kwenda Dar es Salaam nafuu kabisa. Na hata ukifikisha Mpanda tuna treni Mpanda. Hapa Uvinza kuna treni Uvinza. Wote nyinyi mnafahamu usafirishaji sio tatizo. Yaani nyinyi hamna macho kama ya serikali. Serikali ina macho zaidi. Sasa kama serikali ina macho, tutaendelea kupoteza muda. Lakini na sisi haituumizi chochote kwa sababu mzigo tunaulinda usiku na mchana na wanajeshi wako hapo. Ukiingia tu kiangaza sharubu tu utakiona cha moto. Sasa nyinyi mnataka mshushe eti sijui mbali sijui nini. Hakuna lolote. Twendeni mbele kwa maslahi mapana ya nchi ya Tanzania. Asanteni sana. Mungu awabariki.